Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation ni siku ya hii leo majira ya saa 9:30. Ni Yanga dhidi ya Simba. Ni mchezo ambao kila timu inahitaji ushindi, lakini pia fahamu mchezo huu utakuwa hauna sare, yani ni lazima mshindi apatikane. Kwa upande wa klabu ya Simba, tayari kocha Pablo Franco amekitengeneza kikosi chake kwa ajili ya ushindi hapo baadaye. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini Beno Kakolanya. Kwenye kikosi cha Simba hii leo, golikipa Beno Kakolanya anaendelea kuwemo golini kwenye mchezo huu wa Azam Sports Federation, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Shomari Kapombe yuko beki wa kulia. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya mabeki ambao wapo kwenye umahiri wa hali ya juu ndani ya Tanzania. Hivyo ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wa kocha Pablo Franco anaendelea kufurahia. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe JR. Mohamed Hussein tunafahamu ubora wake, tunafahamu alivyokuwa ni mtulivu kwenye eneo hilo, hakuna mpinzani kutokana na ubora wake mkubwa, na miaka yote amekuwa ni yule yule. Mabeki wa katikati siku ya hii leo ni Henok Inonga. Henok Inonga tayari yeye ameonekana kuwa mshindi kwenye bato ile kubwa ambayo wamekuwa nayo siku zote, yani Henok Inonga pamoja na Fiston Mayele kwenye mechi zote mbili ameweza kumdhibiti vizuri, hivyo ni mchezo mwingine wa tatu. Hivyo Fiston Kalala Mayele naye pia atatamani kuonekana kuwa mshindi kwenye mchezo wa hii leo. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu namna alivyokuwa ni mtulivu, tunafahamu alivyokuwa bora kwenye kikosi cha Simba, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la ulinzi. Hivyo eneo la ulinzi litakamilika namna hiyo, lakini pia ulinzi wa katikati, yani kiungo mkabaji ni Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu namna alivyo, tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anakaba, lakini pia tunafahamu ambavyo amekuwa haruhusu yani mchezaji wa timu pinzani ampite kiurahisi, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu pia namna alivyokuwa ameimarika kwa hivyo sasa, kwa mechi za hivi karibuni amepata nafasi michezo yote, hivyo amekuwa kama tayari ametengeneza namba yake katikati ya uwanja, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo kiungo cha juu ni Ral Bwalya. Ral Bwalya anaendelea kuaminiwa soft touch kwenye timu ya taifa ya Zambia, ameitwa kwa ajili ya michezo ambayo ataicheza ya kufuzu kwa upande wa kombe la AFCON mwakani mwaka 2023. Hivyo ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho anaendelea kujivunia. Wakati huo winga pembeni kulia ni Kibu Dennis. Kibu Dennis kwa upande wake moto umewaka, anaimarika kwenye kila mchezo. Kwenye michezo ya hivi karibuni amekuwa akifunga mara kwa mara, yani kama timu haipo vizuri kumkaba zaidi, basi ni lazima atafunga tu. Mchezo pekee kwenye michezo mfululizo ambayo aliweza kufunga, Azam pekee ndio ambao hakuweza kufungwa pia na Kibu Dennis. Hivyo ni mchezo mzuri kwa upande wake, lakini pia atahitaji kutaka kucheza kwenye ubora wa hali ya juu kwenye mchezo huo. Wakati huo Pape Ousmane Sakho kama hivi kuna vitu amevipunguza, lakini kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona hapana, bado ni winga mzuri, ni winga mwenye vitu vingi, ni winga ambaye anaweza akakupa kitu muda wowote ule, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. La wakati huo John Raphael Bocco nahodha ndani ya kikosi cha Simba anaaminiwa moja kwa moja.
Kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu John Raphael Bocco alivyokuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, hivyo anaaminiwa na ataonyesha kila alichonacho kwenye michezo ya hivi karibuni. Ameimarika na amekuwa akifunga, hivyo kwenye mchezo wa hii leo, kwa upande wa kocha Pablo, anaamini kwamba John Raphael Bocco kuna kitu atakionyesha, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Yanga. Beno Kakolanya golini, Shomari Kapombe nambari 2, 3 Mohamed Hussein, 4 Henok Inonga, 5 Joash Onyango, 6 Sadio Kanouté, nambari 7 Kibu Dennis, 8 Mzamiru Yassin, 9 John Raphael Bocco, 10 Rally Bwalya, 11 Pape Ousmane Sakho. Kwa kikosi hicho unadhani Simba watatoboa mbele ya Yanga, watakwenda fainali au mambo yanaweza kuwa magumu kwao? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Asante kwa muda wako pia, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.